Yule mzee nimemwambia nini? Sababu tumekosana yule mzee. Na nilikuwa nimwambie shangazi nimekutana naye akaniambia ni mchawi. Na tumekosana kabisa, kwani yule shangazi yangu ama ameniroga mimi. Lakini ile ni kama mamangu hawezi niroga. Sasa itakuwaje mimi nasahau? Sasa mimi naenda hivi. Mwenye tamuona nitamwambia shangazi amesema ni mchawi.
Brother, kwani leo umekuwa wapi leo? Nimekutafuta sana mtaani sikuoni.
Ndugu yangu Hamisi, unajua siku zote mwanaume hastahili kukaa nyumbani bana muda wote. Sasa ilikuwa nimetoka tu kwa mizunguko.
Kwa hivyo unaambia siku hizi uko na kazi.
Hamisi, hizo sasa dharau.
Ah, mimi najua ni mtoto wa jomba kiti nyumbani tu wewe kijana.
Kwani kila siku waga nimelala. Sasa sikiza. Katika mizunguko yangu leo asubuhi nimeshuka hapo chini barabarani hapo. Nikamkuta nani yule kijana mwingine brown brown hivi, Pendo.
Wewe unashtuka shtuka nini? Si nyinyi mnajifanya wababe mtaani nyinyi? Nashtuka, hebu ningoje hapo. Ngoja hapo, unakimbia kimbia nini sasa?
Mimi nikamsongelea.
Kwa msogelea. Kwa hivyo
Nini sasa?
tayari
Nini? Tulia ndugu yangu nikuletee mada. Sasa hata sijamaliza naambia tayari tayari nini sasa?
si umepatana na msichana ukamsongelea Pendo, si mmesongeleana ama?
Hebu sikiza ndugu yangu. Hebu acha kuwa na pang'ang'a. Acha kuwa na pang'ang'a bana. Sio subiri nimalize.
Sawa. Sawa ndugu yangu.
Wewe unachanganya na yako. Lakini wacha nikwambie kitu. Hii story nakwambia. Huu mdomo wako chunga.
Kusha. Antalifanya kazi hilo.
Sasa utalifanya kazi tu. Sasa sikiza. Pendo kumsongelea alikuwa ameshika tama. Mimi nikamuita lakini hakushtuka. Nikamuita tena. Akaitika. Kamuuliza vipi tena uko sawa? Naambia mimi niko sawa. Kamwangalia sema huyo hapana huyo. Leo kimemkuta. Nikabidi mzunguke tena sasa.
Wa.
Nimlete pale ninapotaka mimi.
Kweli. Tutajomba huyo vitu vyenyewe.
Shedi.
Huh?
Mbona haraka haraka hivi?
Nilikuwa natafuta mrithi. Mzee Mrithi, sijui ni wewe ama ni nani?
Uko sawa kweli?
Niko sawa. Niko sawa mimi.
Ah. Hauko sawa.
Wajua nimetoka kwa nyumba asubuhi. Sasa nilikuwa naenda huku chini kuna mahali watu wanachukuliwa kazi. Sasa asubuhi kabla sijatoka, nikiwa hapo kwa njia tu, sijatoka sana na nilikutana na shangazi. Ile shangazi yangu yule. Shangazi akaniambia kuwa yeye mimi naenda nyumbani.
Simekwambia uko sawa wewe?
Niko sawa mimi.
Hapana. Mara unasema asubuhi umetoka ukaenda chini huko sijui kuangalia kazi. Mara time ya kurudi umekutana na shangazi yako. Mara wachwe ende nyumbani. Sasa
Shangazi?
tunashika lipi?
Nani amesema shangazi huyu?
Si ni sasa hivi watu wakumtaja shangazi? Ha, shangazi yako nani?
Ah we, sijasema shangazi mimi.
Wewe uko na matatizo.
Na matatizo?
Uko na shida zenyewe. Hii si akili yako bwana. Tena fukujua akili yako wewe, akili yako imetulia. Yaani huna mambo mengi. Lakini nakushangaa leo yani akili yako ni kama iko.
Pendo mimi nikamuuliza, ama ni yale mamako anafanya hapa mtaani? Ah, sipendo kujamu huko. Kashtuka tayari. Kwani umejuaje? Nikajua ndicho. Nimetiki.
Ah, mjomba meza.
Pendo akaja. Akayatelezesha yote. Yaani ni kana kwamba amemuona mamake live akiwanga.
Ah, nakubali ndugu yangu. Kwa hivyo mpaka ameonekana kabisa Pendo amemuona mamake akiroga.
Yawanga?
Ah! Mjomba huyo. Kwa hivyo mamake Pendo ni mchawi.
Ah, kigagula, zombi.
Ah, basi hii unaambua ni mpya yenye evidence.
Oh, acha kudesha unanizima mimi sijui data sijui nini. Asikiza. Mimi nakujua vizuri, wewe nakujua vizuri ndugu yangu. Yaani nakujua toka tuko hapa. Yaani wewe unaombea ndugu yangu. Sasa ombea. Huo huo. Chungana nao. Sasa idasha mapya na uko nayo.
Hem, tulia hapo hapo.
Shangazi, shangazi. Shangazi. Nini wewe?
Shedi. Shangazi tena?
Shangazi.
Hapa hakuna shangazi.
Asubuhi. Asubuhi mimi nikitoka kwa nyumba shangazi aliniambia ni mchawi. Na vyovyote vinavyofanyika hapa mtaani kwetu, yeye ndo anahusika. Sasa umenifanya nini wewe? Unajua
Umejielewa?
Mimi si niko sawa.
Sikia nikwambie Shedi. Natoka zangu nyumbani, nilikuwa nimejituliza tu. Ila nimehisi tu kwamba hii sehemu kuna kitu hakipo sawa. Ndio maana umenikuta nimepitia hii njia.
Kwa hili ndugu yangu nimelisikia, nitalifanyia kazi.
Utaenda fanya kazi?
Ah, nitalinyamazia.
Sasa isema kwenda fanyia kazi, alafu ndugu yangu ni asikie mtaani. Mimi Mimi naja kuruka, yani naja kuruka kana kwamba sikujui, yani sikujui. Sawa.
Hujajijua ndugu yangu Hasani, mimi naitwa Hamisi Mbea mwenye PhD zake.
Ehe. Sasa hizo sijui PhD, sijui PhD zako hizo, chungana nazo, nakwambia kabisa mimi ndugu yangu. Haya. Wewe jideshembea tu, wacheza na kina mzee Simba. Kitakulamba wewe, ngoja tu.
Na hasa lengo ilikuwa ni wewe tu, nimejua unapata shida. Maana ninavyokuona huu mwendo umeupiga sana huu mwendo. Na si wa chini ya masaa 5.
Kwani sasa ngapi?
Hauoni masaa. Sasa ni saa 8
Nimetembea kutoka asubuhi bana.
mpaka muda wa sasa. Na bado ungekuwa haujielewi tu kwamba unatembea unaenda wapi. Ila kwa sababu umekutana na mimi Mrive, basi mambo yako kwisha.
Kwani shangazi yangu yote niroga wewe?
Umefanya makosa makubwa sana. Baada ulipokutana na shangazi, Ulipokutana na shangazi yako, mmeshaongea mengi, lakini mwisho wake nafsi yako wewe, baada ya kuachana na shangazi yako, ulikuwa umepanga waone wanakijiji watangazie kwamba shangazi yako ni mchawi. Sasa na hiyo ndio umefanya makosa makubwa.
Ni kweli.
Si kila kitu unachokiona ama unachokigundua unakisema kwa watu.
Wajua ukiona mtu anateseka mahali na umejua tatizo ama shida ni nini, ni uende ukamwambia ama mwambie mtu mwingine labda anaenda kumsaidia. Hiyo ndio ilikuwa lengo langu.
Sasa lengo lako kuwatangazia wanakijiji ama kuambia kina nani kwamba fulani ni mchawi, hiyo si shida. Lakini kwa mhusika mwenyewe sasa, shangazi yako mwenyewe sasa ndo alikuwa amepanga kwamba wewe venye ushaona na yeye una nia ya kwenda kutangaza, alikuwa amepanga kulingana venye umekuwa ujitambui, usifai nini, yani alikuwa amekuchukua amekuweka tu mahali.
Jamani, Furaha, haya mambo yanaendelea hapa kijijini waelewa?
Yepi tena mwenzangu?
Yaani kijiji kimeharibika, kimeharibika. Yaani uchawi kila kona.
Kijiji chetu hiki hiki.
Huna habari, mzee Simba naye siyofanya mambo waziwazi.
Ya mzee Simba basi hata tushamzoea. Mwanzo tumechoka. Mambo ya mzee Simba nakwambia tumechoka, tumechoka, tumechoka. Hata tujui tutafanyaje tumkomeshe mzee Simba. Yaani mzee Simba mchawi tena yawanga kweupe mchana, yani hata haogopi.
Kwani ni kila mtu yamuona? Mimi nilifikiri mimi tu.
Mimi mwenyewe kuna siku nilipishana naye mzee Simba aliniangalia wewe. Aliniangalia yule mzee nilimuogopa.
He?
Yeye nakwambia mpaka nikisikia ni ama nimuone tu mzee Simba ndo yule. Mwenzako mimi mbio.
Mimi hata siogopi tena. Hata kama twasikizwa.
Mimi mwenyewe nakwambia venye namuogopa, yeye naona venye tu namtaja hapa. Ashajua kwa kuwa namtaja.
Hasi ni haki yake, kwani si ni mchawi mwenyewe na afanya mambo waziwazi. Mara nasikia makependo.
Ila si sahihi umerudi sawa?
Sasa hivi niko sawa. Niko sawa, hata nilikuwa sijafanya kazi lakini nilikuwa nasikia kuchoka.
Sasa wewe hapa kijijini shida zipo kweli, na hata tumekutana kweli, ila nimejua ulikuwa utanitafuta na yote tuachane nayo. Kuna mpango kabambe ambao tumeupanga na wazee kadhaa kwenye hichi kijiji chetu. Hizi shida zote tunazokumbana nazo, kuna siku mwafaka tumeipanga ya kwamba tutaitana wanakijiji wote, kutaneni, tuweni pamoja, ndo tujue mwafaka wa kijiji tunaanzia wapi, tunafanyaje ili hizi shida zote tuzitoe kwa kijiji.
Umesema wazee? Si mimi hata mimi ni mzee, si uniambie tu.
Uzee si ndevu tu, ni maarifa na mambo mengi.
Sawa.
Umeelewa? Mimi hata kukwambia siku si shida, lakini wewe ninavyokuona una domokaya wewe.
Wapi mzee Mrive bana. Mimi siko hivyo. Mimi
Si unaona domokaya penye limekuponza sasa, umezunguka masaa yote.
acha niende nyumbani bana kabisa.
Kuwa na saba kiasi.
Sawa bana. Haya.
Hodi hodi hodi. Ah, karibu karibu.
Ah, bwana Simba.
Naam.
Habari yako bwana?
Salama sana.
Na kutoka juzi bwana.
Nashukuru. Ndio.
Mimi nashukuru bwana.
Haya, karibu.
Waendaje hapo?
Hapa pazima kabisa.
Nashukuru pia mimi. Haya, niambie bwana Simba.
Allah akbar. Subhanallah.
Ndio mimi nimekuja.
Karibu sana.
Nafikiri tuliongea juzi.
Kweli
Nikakwambia kesho na shughuli, nikimaliza nitakuja.
kabisa.
Nimekuja sasa.
Shughuli yako imeenda namna gani?
Shughuli bwana, kwa kusema kweli haikwenda vizuri.
Kulitokea msukosuko gani tena?
Sukosuko bwana, msichana alienda kataa kijana wangu. Na yeye mwenyewe ndo alikuwa amemuita.
Na silipata aibu kubwa sana kwa kwenda mahali kama pale. Ama kijana mwenyewe walikuwa hawajajipanga sawa sawa yeye na mke wake.
Kwa ufupi ni kama walikuwa wamejipanga, lakini nimekwambia sijui shida ilitokea wapi.
We. Sasa nikuulize rafiki yangu, kwa nini ujikubali kujiweka kwenye aibu kama hizi? Na hata baada ya kwamba ameoa huyu mjombako, wewe utafaidika na nini kutoka kwake? Manake huyu ni mke wake, sio mke wako.
Sawa, mimi kwanza mwana.
Bado ni mtoto mdogo, hana kazi, ukimwangalia maisha yake hayaeleweki. Si utapata aibu kubwa zaidi, kwa sababu mtoto wenyewe labda anaweza kujateseka pale zaidi.
Huyu naye.
Wewe naye vipi mbona?
Hebu tufanye nini?
Haya, wewe nao unalipi tena mwenzetu? Maana wenyewe tuna stori zetu, wajua tupita haya kulikoni.
Yaani nyinyi mwasimama simama hapa tu. Yaani mambo yanaendelea mtaani, yaani nyinyi hamyataki.
Mambo gani?
Mambo gani?
Hamna mapya.
Mapya
Mwenzetu, yani venye tumekuona tu tukajua tayari basi tunajipya. Haya tupe.
Hamjapata habari kuwa Mpendo na mamake wamekosana?
Pendo na mamake wamekosana.
Wamekosana.
Mama amepatikana ni mchawi mama.
Make Pendo.
Haya.
Mama Pendo huyu huyu.
Mamake, yaani Pendo amemshika mamake red 100.
Akifanyaje?
Akiroga na mchana.
Ala. Hey.
Ha. Mapya.
Ah. Yaani nilikuwa natarajia hilo sasa.
Jamani.
Mchana huu.
Ha! Makubwa. We. Mama Pendo yaroga.
Si mambo ya kawaida mama Pendo kwa mjui ni mchawi.
Sasa ukisema maisha yake haeleweki, yani huo amesema nini hapo? Sasa sijakuelewa mimi.
Yeye mwenyewe vile alivyo mjomba wako hajafikia hadhi ya kuoa.
Sasa Simba hapo sijakuelewa, nani sijakushika yani bado sijakushika.
Sasa basi, haya yote mimi upande wangu hayanisaidii kichochote, upande wako pia nao sioni kama itakusaidia na lolote. Hayo ni yako wewe na mjomba wako, mtajua wenyewe venye mtafanya huko kwenu. Jambo kubwa lenye nimekuitia hapa bwana, mimi nilikuwa na ahadi ya kuonana na wewe.
To mimi nimekuja sasa.
Wewe ni mtu mzima
Kama kawaida.
na kukuwa mtu mzima, mi bwana nimeona nije tujaribu kuzungumza, kupee fimbo ya uzee, uache kukaa kienyeji yenyeji namna hii. Wewe sasa ni mtu mzima bwana, sijui kama tunaelewana kufikia hapo.
Fimbo ya uzee. Hiyo fimbo ya uzee ni fimbo aina gani bwana Simba? Mbona unanichanganya na unitatiza? Hebu niambie nikuelewe.
Haina haja nikupeleke mbali. Hii ni kinga yako wewe mwenyewe kwanza. Pili, hapa mtaani hakuna chochote kinaweza fanyika bila wewe kujua. Wewe utakuwa unaheshimika, kila mtu anakuogopa, na isitoshe waweza fanya jambo lako lolote lile unalotaka kwa wakati wowote, hakuna anaweza kukuzuia.
Ongea, ongea, ongea ueleweke.
Taratibu utanielewa.
Waduruma walisema gomba ukite.
Basi mchana huu
Ha, hati mambo ya kawaida.
hata sijui nianzie wapi, maanake huu
Mama Pendo huyu ni mchawi pia.
Kwa hivyo mwashangaa.
Tulikuwa hatujui mwenzangu.
Mimi ni mbea mwenye PhD zake.
hey, huyu atatuweka kwenye matatizo huyu, tukimfuatilia vizuri huyu.
Hey. We.
Kwa hivyo uniamini Nuru.
Hey, yeah.
Tena we naye mwenzetu uko Mbeya.
Hey, yeah. Uko Mbeya kweli kweli.
Umeatua wapi? Mwenye amekwambia ni nani?
Kwa hivyo mniamini kwa hiyo mimi.
Umeambiwa na nani?
Wewe umeambiwa na nani?
Habari ziko zaonekana. Mimi habari nimepata na kijana wangu aliyenyoka, kijana Mswahili, mbea mzuri, anajiita Hasani.
Ni wanaume wa mtaa huu kwa umbea.
We.
Haya tupe.
Ha.
Umbea.
Si tulijua wamama ndo wambea na wasichana, kumbe mpaka wanaume nao wambea.
Hey.
Ah,
We.
Hey.
naitwa Hamisi Mbea mwenye PhD zake.
Kwa raze.
Ah, mimi mazungumzo nikayapeleke mbele.
Haya mbea wewe.
Nataka tushirikiane, nikuweke kwenye chama bwana.
Kwenye chama tena? Mzee Simba, mbona unanitatiza wewe? Yaani umeniita huku kote siku zote hizo unaniambia nije niingie kwenye chama.
Hapo sijakutatiza na chochote.
Kwa hivyo wewe unataka kuniambia unataka kuniingiza kwa uchawi. Si ni hivyo tu. Ama ni vipi?
Ndio basi taratibu, sababu barabara ni kubwa hii.
Taratibu vipi? Sasa mimi sijakwambia ukuwe mchawi. Sawa, na kama uliambiwa ufuate wafasi, wewe rafiki yangu kweli, lakini hapo hapo tutatofautiana.
Sasa bwana,
Hatutaelewana mzee Simba. Na kwanza kwa nini kuwe hivyo?
We ni mzee kama mimi na wazee wote, wazee wale unaona kwenye hiki kijiji, basi ni watu wanashirikia mambo kama haya.
Hata kama mimi Mzee Simba, hiyo mimi hapana, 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 hapana. Kwanza Mzee Simba, mimi siwezi kuwa mchawi.
Wewe huwezi kuwa mchawi wewe.
Siwezi kuwa mchawi kabisa. Siwezi kubaliana na wewe hapo.
Ndio nakwambia hayo yote unaongea hayatakusaidia na chochote. Unatoka hapa uende huko nakokwenda, na dakika mwisho utanirudia.
Kwani we nani?
Mimi ni mzee Simba.
Hata kama we ni ndovu, eh?
Kwambia hivi, kule unakokwenda kote utarudi hapa kwangu, huendi popote.
Nitarudi kwako. Kwani unafikiri wewe
Hichi kijiji chote wanaheshimu mzee Simba ni nani.
jiulize, umri nimefika mpaka saa hii, eh?
Bado hujapitia pale nimepitia, lakini siku utakapopitia mimi nina hakika utanitafuta hapa kwangu nyumbani.
Wewe mzee, fanya vile unafanya.
Ni sawa, we nenda nenda, haina shida, haina shida, si lazima tuwe marafiki tena.
Kama urafiki utakufa sababu inaenda si sawa. Wewe baki na uchawi wako.
Sawa bwana mzee, kwanza hapa umekuja ni kwangu. Tungine kama hao kuwapoteza mara moja mimi.